Lakini mpaka sasa hivi haijawashwa. Kwa nini, King?
Oh, okay. Ah, ni surprise tu ambao nasubiria kuwafanyia. Kuna kitu hata hiki mnachokizungumzia naitaka hii mnayoizungumza.
Okay.
Demanding.
Asante, asante. Bwana, tumetoka kwenye Ramazan Cup, mchezo wa leo Crown, ambapo tumetoa sare. Bwana vipi leo?
Bwana safi.
Unajisikiaje katika mchezo wa leo? Ilikuwa ni mchezo ambao sare.
Mchezo uko poa, tunamshukuru Mungu, wamepambana timu zote mbili na zimepata matokeo hayo. Yeah.
Sawa sawa. Hii inawapa picha gani? Mnaona bado mnaweza mkahimili mechi zijazo na mkafuzu labda hatua nyingine kama robo finali?
Yeah, tunapita ni bila wasiwasi kwa sababu kwa mechi ya kwanza tulivyocheza na leo kuna utofauti mkubwa sana. Unaona kabisa kuna mapambano yapo na uwezo upo na nguvu pia. Ni swala la kumwomba tu Mungu, unaweza tukafanikiwa. Yeah.
So far. Before mjaingia kwenye mchezo, sio rais wa Crown Media Alikiba alikuwa anazungumza nini na wachezaji?
Mimi si nilichelewa, lakini naamini alikuwa anawaambia tunahitaji ushindi. Yes, kwa sababu mechi ya kwanza tumepoteza, kwa hata hii pia tulikuwa tunahitaji ushindi. Kwa hiyo hata suluhu pia ni hali ya matokeo ya mpira. Yes.
Okay, sasa so mnarudi kujipanga, mnategemea mechi zijazo basi mambo yatakuwa mazuri.
Mechi ijayo lazima tushinde. Ni lazima. So kuomba, lazima tushinde. Yes.
Kwa upande wako vipi kwenye masuala ya mechi? Una humo?
Mimi siko vizuri, lakini kama ningekuwa vizuri ningekuwepo. Yeah.
Na leo Kiba hatujamwona akicheza, pengine mchezo uliopita aliumia ama nini kilitokea?
Mchezo uliopita aliumia. Acha mchezo uliopita alikuwa tayari ana majeraha. Kwa hiyo alivyocheza inaona kama kuna vitu vimestuka kwa Yes.
Alitonesha.
Ne.
Ndio maana leo hajacheza. Okay. Sawa. Wewe ni msanii ambaye uko pale Kings Music na pia uko karibu sana na rais. Of course ukipita kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza sana sasa hivi, wanasema wana hamu sana kusikia redio hewani, lakini mpaka sasa hivi haijasikika. Unaweza ukazungumza chochote kwa mashabiki?
Hiyo ndo nini ni kutamani kitu kizuri. Mimi naamini itakuwa sawa hivi karibuni na nahisi wana mipango yao pia. Kama Crown nahisi watatangaza kila kitu. Yes.
Kwa watu wasio na wasiwasi yani.
Sio na wasiwasi, hili jambo halihitaji haraka. Yes.
Okay. Kazi mpya yoyote pengine tutarajia kutoka kwako soon? Kumekuwa kuna ukimya na nini?
Inshallah mwezi wa Ramadhani ukiisha, inshallah.
Tunasubiri tumalize Ramadhani, mambo yatakuwa sawa.
Yeah.
Na shukrani sana.
Bwana, shukrani pia na.